Viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya shina, tawi mpaka kata wametakiwa kuhakikisha wanawashawishi wananchi ambao wako katika maeneo yao wanakuwa wanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, ambapo wanachama hao watakisaidia sana Chama cha Mapinduzi kupata ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu.
Tumekuja na mpango mkakati wa kumtambua mwanachama na mwanachama hai. Kwa nini? Chama chetu ni chama cha wanachama. Kama ni chama cha wanachama, kuna sifa ya uwanachama, kuna vigezo vya kuwa mwanachama. Lakini kwa kuwa ni chama cha wanachama, je, ili uwe mwanachama lazima uwe na sifa gani? Uwe na vigezo gani? Lakini tumezoea kusikia mimi mwanachama, lakini mwanachama hai ni yupi? Na kwa nini uwe mwanachama hai? Una faida gani kuwa mwanachama hai? Kwa hiyo tulizindua mpango kiwilaya kama tulivyosema mwanzo, tuweze kuwatambua wanachama wetu, lakini tuweze kutoa elimu ya mwanachama na umuhimu wa kuwa mwanachama hai.
Akiwa katika uzinduzi wa kampeni ya mwanachama hai ngazi ya kata baada ya kampeni hiyo kuzinduliwa ngazi ya wilaya, Comrade James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, amezindua kampeni hiyo katika kata Mjini iliyo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo ametoa elimu mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, huku akiwataka viongozi wa chama hicho kuhakikisha wanawashawishi wananchi ambao wako katika maeneo yao wanakuwa wanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, ambapo wanachama hao watakisaidia sana Chama cha Mapinduzi kupata ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu.
Lakini hawa wananchi ninaowasoma hivi ni waaminifu sana kwa sisi. Mwaka 2019 wangesema nyie wana CCM mchagueni mwenyekiti wenu, sisi tutachagua mwenyekiti wetu, tusingeshinda. Uongo? Lakini kwa kuwa wanaipenda CCM wakaipigia kura nini? CCM. Kwa hawa tukiwahamasisha na wakawa wana CCM, tutakuwa tuna mtaji wa kuanzia ndani ya chama. CCM oye! Sasa ukiangalia takwimu hizi zinatuonyesha kwamba CCM tuko wapi? Wananchi kati ya 7,000 sisi tuko 1,000. Kuna kazi ya kufanya, na hapa kinachotushinda ni nini? Ushirikiano tu chama na serikali. Inapokuja zoezi la chama, wao serikali wanajiona sisi wa serikali, ndio maana hata hapa hawapo. Umeona hiyo kazi? Kama kwenye mkutano kama huu wa kata, mgeni katibu wa wilaya, wao hawapo. Ukiwa mkutano wa kata, mgeni katibu wa kata watakuwepo. Ukiwa mkutano wa mtaa, mgeni katibu wa tawi watakuwepo hapo, sio kabisa? Sasa tunapokuja kwenye zoezi hili lazima tuwe kitu hiki kimoja.
Mheshimiwa Matthew Ngalimanayo ambaye ni diwani wa kata Mjini amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi katika kata hiyo, hasa katika ujenzi wa miundombinu ya elimu katika kata hiyo.
Kulikuweko na changamoto kubwa sana ya mabweni na upungufu wa madarasa shule ya sekondari ya wasichana pale Songea. Mpaka sasa ninavyozungumza, kwa uongozi wetu tayari pale tumeshapeleka madarasa 4 na tumeshapeleka mabweni mawili, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shule ya sekondari ya wasichana Songea ameshapeleka milioni 280. CCM hoye! Ndugu wananchi, zaidi ya hayo tumeendelea kutekeleza ilani. Nikibakia kwenye swala la sekta ya elimu, pale shule ya sekondari Mashujaa palikuwa na kero kubwa ya madarasa, na hivi ninavyokuambia tayari pale tumeshapeleka madarasa 5. Madarasa yote yale yamegharimu karibu shilingi milioni 100. Samia oye! Lakini tulikuwa na kero kubwa shule ya msingi Mfaranyaki. Shule ile ilikuwa chakavu, lakini kwa ushirikiano wetu sisi watu wa serikali na chama, tayari pale tumeshapeleka milioni 40 na ukarabati wa yale madarasa unaendelea, na hivi muda sio mrefu tunapeleka tena kwa ajili ya kukarabati madarasa mengine 7.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.